Hapo who's the best?
Like not the best, like nani ni mtamu hapa, hakuna need.
Acha mtamu, unajua hapa dem ni mmoja. Sasa unajua fans wengi wanakuanga mandume.
Like hiyo, wait a minute. Mtamu mtamu inatoka wapi?
Like maboy pia wanakuanga watamu ama Nyavida unasemaje?
But mafans wengi ni maboy. Sasa
Hapana. Life experience inakuaje director? Aache kushikashika vitu huku nyuma.
we nini?
Uko podcast ama uko kwako?
Eh,
Tuko studio hapo hivi.
Uko kwetu.
ah,
Kwenye wapi?
Kwetu nyumbani podcast.
okay, sawa.
Heshimu podcast rules ama tukutoe nje. Ama tusimnyime leo, usimlipe kijana ya bongo.
Alhamdulillah, angeniua yule.
Okay, so I was talking about
Cha upuzi.
Kijana ya bongo.
my funny life.
Unajua watu wote wa Man U wanasikiza bongo.
Ai, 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 ai.
Wanapenda bongo sana. Lakini upata
What? Hapana, I disagree.
angalia wase wote wa Chelsea ni wasanii Madrid ukiangalia Central C.
Snap Dragon.
Central C ni timu gani?
Sa timu ya magei ndo ni ya kuongea guys.
Drill. Timu ya magay.
Ai, ai.
Ah, wapi na sasa mimi ni gay ama I'm not gay.
Eh, msinipige.
Eh, director,
I'm not gay.
We never know.
Kama unaamini gay, comment hapo chini wewe ni msupa.
director forgive me.
Ni DM. Tupatane kwa lodging.
Lojingani. Upuzi. Ati lodge.
Ah, si Nyavida amesema ati Chelsea ni timu ya gay.
Getting
Ama ila na wewe kwanza unasupport na Arsenal gani?
Kwani wewe una support team gani?
Money to the top.
Man U gani?
Ai, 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 ai.
So umevaa leo jezi mtaturankia hapo kwenye stage gani?
It was a coincidence. Ai, ai.
Welcome all to the Real Me Podcast. Subscribe, ring the bell. Alo, alo, alo. Tumekuja kutangaza msee na tukosi neno. Juu ni wale wasoma watatu wale.
What up, what up, what up.
What up, what up, what up.
Yeah.
Yeah, like pull up, relax, chill.
Wakudumu tutadumu.
Usitoke. Na kudumu tutadumu. Kama hujakunywa maji, kama hujachukua kiti, kama hujanunua bundles, comment hapo chini kurushia za bundles.
Mm-hmm.
Na uangalie msee hii episode.
Mm-hmm.
This time hakuna za cabbage.
Fifth episode.
Yeah.
Episode ya ngapi? Wadau.
Ya tano.
The fifth episode.
Episode.
Episode ikiwa ya tano na RG.
Walai, walai.
Mm-hmm.
Hapa 1680 director 1680.
TYNF.
Mm-hmm. It's your girl Nyavida KE.
So guys, welcome to Real Me Podcast.
Me. Podcast.
Podcast.
Subscribe mazee.
Mm-hmm. Subscribe, like, share, comment.
Ama nikuja hapo hivyo nikufinye.
Ati tukupini.
Wa.
Oza rada.
Ushaona ile clip ile msee na ule msee alikuwa anahojiwa na Kenya Power, akaambiwa ongea, ambia Kenya Power ikupee kazi.
Mm.
Si tunasema sijui wakuwa ati wakupee kazi na unaongea hapa watoto wamepigwa shock.
Mm. Acha tu.
Niongee wakupee kazi ama nikufinye.
Jiongelelee bro. Like,
Yo, so today is another banger, another topic. Tumewamiss sana, tumewaletea another episode story ambayo tunabonga the vibe.
Kitu tulitayarisha miaka na mikaka.
Hey, si hatukuji kushoot juu tuna shoot.
yeah,
Juu we have a passion in doing this thing.
it's a real.
Yeah.
So I'm saying, like, what is your life experience?
Mm-hmm.
Pale nje mazee.
Yeah, pale nje msee, life experience, funny life experience zime huko nje.
Wow. It's a lot. It's a lot.
Oza.
Alo, alo wadau. Eh?
Mm-hmm.
Ati funny experiences.
The experiences have been crazy out there.
Kuna mimi kwanza sijui nianze na mimi au mtani mimi nianze ama nitamalizia.
Ah, hebu anza, anza, anza kwanza.
Mimi kuna life experience kwa pale
Mm.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Eh.
It's your boy Suspected Bandit 58. Subscribe pale Instagram.
Eh?
What up?
Mazee.
Nataka watu wajitambulishe.
Kama wewe ni mpoa, chukua namba yangu hapo 01 14 64 42 48.
Mhm. Mhm.
Wewe cheki, abaniwe, tumbana ama tumtoe hapa hivi.
Amejiongelelea.
Director cha upuzi itakutoa hapo mbio.
So site we have opened an Instagram account called The Real Me
Bana jo pale.
Yeah.
Podcast. Make sure you follow and you like what we are posting, and also Facebook page The Real Me Podcast.
Okay.
You like the page and you leave some comments hapo hivyo.
Mm. Yeah, follow.
Comment hapo who's the best.
We like not the best, like nani ni mtamu hapa, hakuna need.
Acha mtamu, unajua hapa dem ni mmoja. Sasa unajua fans wengi wanakuanga mandume.
Like hiyo, wait a minute. Mtamu mtamu inatoka wapi?
Like maboy pia wanakuanga watamu ama Nyavida unasemaje?
But mafans wengi ni maboy. Sasa wata comment Ishore.
Hapana. Mdems unaweza kuwa mtamu.
Eh, eh.
Ya na boy huwezi kuwa mtamu.
Like unaweza
Mimi na naweza, maybe wewe huwezi.
Mtamu in what way?
mtamu na do, like uko mtamu na do unawavutia asali.
Oh, nado.
Like uko na asali, uko maziwa.
Mm.
Kwa maziwa.
Like so niko na experience ambayo nime experience maziwa kwa ni hapo ghetto kule, ghetto kule Madhara, kule Madhara yani.
Uh-huh.
Oh, Madhara.
Uh-huh.
Madhari.
What are you saying?
Mathare,
Acha mimi niweke pilo bana.
Like kuna ile life experience, kuna wasee couple mazee, ile experience of kuna ile ku vile hizo keja za bati za mabati zimejengwa, alafu kuna si unajua ile kifika ile wakati zile mida zake, ile mchezo wa watu wakubwa.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Bro mazee hata hujui hizo vitu.
Wamuita bro, bro kwa huku na mdogo bro.
Ah, sorry. Episode sema si madam, ni msupa.
Hatuko kwa serious sasa.
Eh.
Ni msupa, si ndio?
Mm-hmm.
Like kuna zile kelele. Nashiki bro, kuna zile kelele ukifika ile game za watu wakubwa.
Acha tu.
Like wewe msee, wewe umekaa kutu miezi 3 ama miezi 5 mazee.
Mm. Mm.
Like unaona wasee. Bro, hiyo siku ulali msee.
But hizo hawa hazikuangi na privacy kabisa.
Ushainyonga na sauti wasee
Mimi sijainyonga.
Girl, ushawahi.
wapi? Ah, zi like kuna zi kuna ile life
I knew this guy is not wase huyu msee haiko normal.
Mia Khalifa.
experience.
Unanyonga aje na sauti za watu like
Kuna unaweza nyonga na zile sauti. Mbona watu wachupona kwa sababu ni ile sauti.
I think ni hizo action.
Ukisikia dema aliyekaa paka ushamwaga.
Mungu, hapa ni wapi?
Ukweli uongo. Like madem, like acha nikwambie bro.
Hapa ni wapi?
Usiniambie, usiniambie.
Like madem wengi hujifanya kama waangalingi ngwati na mnaangalia.
Eh. Ai, si kujifanya for real kuna madem.
Wakiwaambia kwanza population ya watu wanaangalia mangwati ni dem. Juu demo mtakujua.
Mm-mm.
Alisha kanini?
Mm-mm, mm-mm.
Eh.
Ndio mkuje mchizishe wanaume wenyewe wache ndoa zao.
They may disagree, like me I don't.
Like why?
Because I don't feel like and I know it's bad.
It's bad but hasa umeenda kwa msee, wewe hujui kitu, wewe unajua tu mende, unajua tu style ya mende.
Yeah. Mm.
Huo msee unajua ataboeka naye.
Wewe kuna wenye wajui style ya mende ni gani?
Siaboeke.
Sijui ni demonstrate ama
Me hadi me I've never.
Mende wanajua ama u demonstrate tuone.
Okay, me sijui.
so pussy.
For real, guys, I'm innocent.
Wewe mimi nitatoka.
Azi kuna like kuna zinajua style moja.
This guy is so nasty.
Ah, not nasty, it's just a talk.
Bibi uko wapi?
Dirty.
It's just a nasty talk like kama like style moja ni mende. Like huyu boy ama unampea tu style moja.
Mm,
Na boy anataka more styles.
mm, mm, mm.
Anataka feel fiti. Anataka kugonga paka usikilie kwa tumbo.
Wah, wah.
Scorpion kadunga. Hey.
Wewe unapenda tu once like hiyo life experience.
Eh.
Scorpion kadunga.
Like we, like mimi nime experience hiyo life experience. Hizo kelele hizo kwa mabati nyumba za Mathare.
Eh, for real.
For real hizi zinakuanga so bad.
Nimekupea traumas.
Sasa pia unaweza sema tulikuwa tunaishi jiji.
Atomas. Sikuwa ni jiji sasa. Kwani Mathare si Nairobi ama si jiji?
Slums.
Ni slums lakini tunahitaji.
Ah, mi hapo juzi
Mtu akini
But do you know that uko slums the most stars hutoka?
mazee.
Like
Monsters watu wametoka wengi huko.
Lakini shida yao sasa wakiomoka wana South Streets.
kina
Nenyewe walai.
yeah, true. By the that's a very very
Wengi. Lakini mimi like kuna watu lakini I think akina Bahati ilipo like wao wasahau.
hao watu hawajasahau. Na ukiona mtu hajasahau ni jua anajua your life.
Wanajua life ya
Anajua life mtu kama huyu msanii
Because let me tell you, poverty si kitu ya kujitakia.
hata usiniambie jina, sitaki usinisikie poverty. Poverty ni kama ni kitu ingine ni laana. Ni kama ule au kuzaliwa na sahani yako hii dunia.
Acha tu.
By the way, kitu ati mtoto akizaliwa analetwa na sahani yake gani?
Hukupa wewe uliharakisha, badala ungojee God akupe sahani wewe ukakimbia. Sasa
Ukakimbia, msee anachukua na sahani yake.
Saizi sahani zinakuanga gani? Mimi sijajua hizi sahani.
Hiyo unasikia hii Sauti Sol akiimba mtoto kuja na sahani yake.
Mimi sijaiona. Niambie nataka tu mimi.
Sahani inakuanga kismat, bahati, ile welcoming. Like ukizaliwa msee mtoto mtoto anazaliwa kuna sura, mtoto kuna sura gunu.
jana black.
Upata apology ile personal
Sura ya apology.
Unajua maybe mtu hapo nje amejishuku na ni fan wewe acha
emoji. Hapana, ile sura emoji, hujui sura ile emoji fulani ile inatesa.
bana.
Kanupala.
Like hiyo kuna hizo ni life experience, like sahani ni zile kismat, baraka, blessing.
Yeah. Mm.
Yeah, so life experience mimi nime experience mingi.
Mm. So that's the worst.
Sasa wewe ulikuja na sahani?
That's
Yeah, mimi nikuja na sahani.
Sahani gani?
Sahani ya kismat, sahani nafanya nini hapa hivi? Nani anaweza face camera akaongea hapa hivi?
when.
Kila mtu hapa
Okay.
Lakini wewe hujakuja na sahani, wewe uko na sahani bro kweli.
alizaliwa sahani. Bro, mimi niko na sahani nyingi.
Mm.
Maybe ile ya chuma ile ya hizi.
Asante.
Ah.
Ama ni ile uzale ile ya mag ikapasuka. Sasa bro una sahani
Mm.
Bro, mimi nina sahani zingine most.
wapi? Sitaji hizo sahani.
Acha tu.
Sasa na wewe life experience ume experience ni gani Mrs.
Baraka.
Dos?
Bro, mi hapo juzi mazee.
Nani? Mm.
Life Experience ngori Kenya bwana.
Gani?
Mm.
Kenya kuna nini?
Makara wa Kenya.
Mm.
Ukafanya nini?
Wakara wa Kenya ni wapuzi. Juzi tulikuwa tu hapo area.
Mtaje jina huko karao.
I knew hapa hakuna mmoja amedili.
Ah, si utulie.
Siwezi kosa mtu mwenye hajadili na makarao.
Ay, makarao mazee. Ay,
Ah, si utulie ni unajua nitakuachia useme story.
Mm.
God forgive those people.
Nitatoka hapa.
I repent.
Ah, sawa.
I
Ni
Ongea basi.
repent.
mnyamaze ama muongee nikimaliza.
Okay.
Ama tukuachie mic na kamera uongee, tukuachie podcast.
Mm. Tutoke.
Tokeni.
Sasa tunatokaje?
Director, mimi nabaki peke yangu hapa, hao watoke.
Sasa tuambie basi tumenyenyekea. Salamu Maria, tumenyenyekea.
We repent.
Eh.
Mm-hmm.
Hiyo sasa unasemaje?
Sasa makarao,
Makarao alikufanyaje?
Mm.
mimi tulikuwa tu hapo streets, hapo Catholic tu hapo juu.
Walai.
Mm.
Mimi niko Mandirau, ilikuwa Sunday.
Mm.
Nimetoka church sasa nimepiga luku sasa.
Mm.
Ilikuwa nimedungia scheme balaclava.
Balaclava.
Mm.
Hey, Baraka.
Yawa.
Hey. Ya, huyu Mjaluo atatumaliza na jokes.
Sorry, sorry.
Bring me some water bwana.
The Luo ancestors will kill him.
Ancestors,
Asa ilikuwa nimevaa balaclava ya orange hapo.
Balaclava nini? Waeleze ma viewers bana.
Yeah.
Watajua kuna wengine hawajui hizi vitu like ni
Na wengine ni ma rich kid huku.
Ka wochini wa kardinali mtajua balaclava ni nini. Mimi siwezi waelezea.
mtu mwingine anajua kardinali lakini nana G Kenya wa kardinali.
Mm.
Big up top top top.
Kama hujui wa kardinali wewe ni mpuzi. Sasa weka hujui ni shauri yako bwana.
Wow.
Wewe ndo uze uji.
Violence. We choose violence over peace.
Enda uze uji bwana.
Ah!
Si vizuri.
Buda ilikuwa nimepiga luko hapo.
Mm-hmm.
Walai.
Tisho hapo, toja. Na maji za black. Nilikuwa nimedunga full black, yani full black.
Mm.
Alafu juu ndio ilikuwa orange. Na track hapo ya Bob Marley.
Mm-hmm.
Walai, sawa makarao alikufanyaje msee?
Si utulie bwana.
Watuambie unajua tukwa
Usiwahi nichelewesha kwa stori zangu tafadhali.
Uko sure?
Sasa mimi nilikuwa tu area, mimi naingia tu home hivi.
Mazi.
Naona tu Probox imekuja. Si unajua tu ama polisi hapa vile wanakuanga na ujinga, wanakaa na Probox.
Mm.
Probox ikasimamishwa. Jamaa tu fulani mrefu ametoka na hapo kwa mlango. Mimi nikajua tu
Wanakuanda ama.
wananihanda. Jamaa akakuja akanishika tu ile seli akaniinua.
Walai.
Mbona kijana nini umevaa kwa sura?
Na hiyo unono yote msee walikushikaje msee? Sasa walikubebaje?
Hata upuzi man. Mimi si mnono. Hii ni gym.
Ni gym gani msee?
Wa
Ndio maana unaona anavaa latest jersey of Manchester United fan.
Ah. Achana na hii jezi.
Hii ni upuzi by that direct edit hii kitu yani hapa eka tu nini ya white.
watu wa Man U. Man U, si ndio?
Zibe tu hii kitu hapa hii Chelsea upuzi.
Eh, upuzi sana.
Director tuliagree hii jezi itakaa hapa hivi.
Mimi siku agree.
Nampea za macho.
Director ndo ana act ama ni sisi ndio tuna act?
Nampea za macho.
Thank you. Imagine we have only one fan of Chelsea.
Director uta shoot the same time uta act. Afu mweke kitu hapa mimi nitoe.
Sisi wengine ni wa Manchester.
Nilimpea za macho director. Kwa hii episode itakuwa next episode sina doa ya kumpea za macho.
Ah, mimi kenye nilijua hao makarao ni wapuzi. Wakaniingia kwa bag. Ile bag yangu yenye iko pale pale kwa yule mpuzi pale. Wakaingia kwa bag wakakosa vitu.
Walai.
Sikuwa na kitu.
Mm.
Kuangalia, kuangalia, kuangalia sina kitu. Kunisearch kila mahali akanipata niko na tenje. Akaanza kijana uko na miaka ngapi?
Kwani miaka ngapi?
Guess nilisema miaka ngapi? Guess.
18 ama 19 ama 20?
Guess nilisema miaka ngapi?
Obvious ningesema below 18.
Nilisema niko 17.
Mm.
Wewe ni mwanafunzi?
Kwani siku hizi tenje?
Pigia mzazi. Mimi sasa nikauliza rada kwani. Akaniambia ati mbona umevaa black kutoka juu hadi chini?
Ah. Kwani si ni luku msee ama karona kuangaje?
Like
Masanse saa zingine wanakuanga like wana personal sana na life.
walikuwa na expect uvae, si ni preference yako ndo unapenda hivyo.
Ndo nashindwa ananishikia juu nimevaa black surely na balaclava.
Ah.
Aye.
Balaclava hadi ilikuwa sijaivaa hadi huku juu.
Like siko baya lakini
Ilikuwa nimeishukisha hadi huku chini.
Yeah, it's too low.
kama mzee yako ni karao mazee, mtanisamea tu. Utatusamea hapa hivi.
Yeah.
Lazima tuongee like.
But now wakarao behave ni kaa they are not human.
Anko yangu ni Karona anachikingi podcast.
Ah.
Anko ilikuwa jokes.
Jokes aje na real story. Wewe karao kwa ulimfanyia msee.
Uncle usimchape. Ni content.
Atamnyima pokee.
Usimnyime food. Mm.
Mimi najitafutianga poke yangu by the.
Ah, na yenyewe inafaa mwanaume inafaa tujitafute peke yetu. Hii mambo ya kutegemea wazae mazee.
Mm.
Like uta
Yeah, true.
Utakufia hapo kampo.
walai mazee.
Mm.
Sasa wewe na yeye Nyavida life experience yako.
Nyavida.
Wow.
Una yako na moto, hebu tusikize yako.
Ati moto. But then okay, nikiangalia hivi sijui bado napitia maisha ama but sina funny experiences mob. Maybe I can tell you.
Ni maisha unajua sema, usema tu miaka yangu haijafika kwa ile experience.
Mm. Mm. Now I remember. Now I remember. Nikiwa high school. Unajua mi nilikuwa boy.
Sleepover. Sleepover.
No,
Hiyo life experience inakuaje director? Aache kushikashika vitu huku nyuma.
Wewe nini?
Uko podcast ama uko kwako? Tuko studio hapo hivi.
Kwetu.
Kwenyu wapi?
Okay,
Nyumbani.
Heshimu podcast rules ama tukutoe nje. Ama tusimnyime.
Alhamdulillah.
Leo usimlipe.
Angeniua yule.
Kijana ya bongo.
Okay, so I was talking about my
Kijana ya bongo. Unajua watu wote wa Man U wanasikiza bongo. Wanapenda bongo sana. Lakini upata
Hapana, I disagree.
Angalia wase wote wa Chelsea ni wasanii Madrid ukiangalia Central C. Central C ni timu gani?
Sa timu ya magay ndo ni ya kuongea guys.
Drill. Timu ya magay. Ah, wapi na amesema mimi ni gay ama?
Eh, usinipige.
I'm not gay. I'm not gay.
We never know.
Kama unaamini gay, comment hapo chini wewe ni msupa. Ni DM. Tupatane kwa lodging.
Lodging gani?
Ah, si Nyavida amesema ati Chelsea ni timu ya gay.
Kwani wewe una support team gani?
Ila na wewe kwanza una support gani na Arsenal? Gani?
Man U to the top.
Man U gani?
Ai.
So umevaa leo jezi mtaturankia hapo.
It was a coincidence.
Coincidence gani?
Ai.
Hakuna.
Mimi nilikwambiaje kutoka jana nakuja podcast na Nilikwambiaje nakuja podcast na
Man U the team.
Na jezi gani?
Ya?
Ya next time pia mimi nakuja na jezi.
Jezi chafu.
Jezi chafu.
Hii ni chafu.
Ready bro.
Hakuna, dread ni akili msee. Unaona hii jezi?
By the way, nyi pia mnaamini ati akili ni nywele.
Ah, hapa akili si nywele. Kama Bien amenyoa na ana trend anapiga ma hit song.
Wewe ngoja, mwalimu wenyu wa maths alikuwa ananyoa kipara.
Ah, wale Kwanza mimi hata mwalimu wangu wa maths aliniharibia maisha sana.
Na ndo anapiga hesabu kali.
Alinionyesha najua kupiga, angenionyesha kupiga hesabu za pesa, vile hizi pesa tunazipata.
Thank you. Ulikuwa unanifundisha hapa sijui logarithm.
Ananipia ma fraction na sijui carry over.
Drop the perpendicular line.
Ndio nini? Niambie mwalimu nifunze vile sitaseka kwa maisha.
Dropping the perpendicular line na kuchora curves imenisaidia.
Nimekusaidia kwa ile Si ni ile kwa Oh.
Kwa makeup. Kwa makeup. Kuchora
Tungedhania ni
Oh, kwanza ni ile huko.
Kadogi.
Kuna unajua ile kuchora yenyewe, unajua kwanza ni ile zile mastingo. Mastingo.
Mimi sijui, hatujui.
Mimi siko huko.
Tuambie life experience unajua Nani mtoto mdogo?
Watoto wadogo sana.
Hapo tunafaa tujue nani ndio. Kwanza inafaa mcomment hapo chini.
Mwache kuongea.
Okay, unaona hapa nani ndio mtoto kabisa.
Who is the youngest? Comment hapo.
Angalia sura.
Angalia sura.
Alo, sura msee.
You want to see my real face?
Kama sura huwezi, kama sura hujaona vizuri, uniambie nikuonyeshe kule.
Comment hapo. Wapi huko?
Wapi? Watajua nani?
Utajua mimi ni nani?
So ile life experience ulifanyaje? Mwalimu alikufanyaje ama ni
So me, my funny experience is I remember in high school tulikuwa
Unafanyaje?
Tulikuwa tunaimba chakula staff room.
Test it. Oh.
Lakini chakula
Guy, nani hajaiba chakula staff room?
Hapa sijawahi.
Ainue mkono.
Hapa sijawahi.
Wewe.
You are the master.
Classmates wangu wote hapo kama nishaiba chakula.
Huyu kwanza Huyu kwanza madhake ni mwalimu, anakusija kuiba.
Si tulikuwa tunafanya hivi.
Upuzi.
Tulikuwa tuna
Achana na huyu.
Bro, you are stealing food mazee. Huyu ni msee tumegrow nayo childhood.
Kuiba food si mbaya.
Lakini kuna ile kuiba. Huyu naye anaiba kijana nyingine vibaya sana. Kijana anaiba watoto wadogo wale, unajua wale majunia wale. Wanatonga mapilao, manini, machips.
Ako hapo tu ananyemelea.
Bro mazee, life story yako ni mob. Buna sitaki kumchongoa leo. Sasa nyama, juu amevaa jezi leo mimi na tu. Songa huko bro. Acha nisongee msupa hapa hivi.
Sogea huko.
Atukae na watu wa Man U jezi chafu.
Pia sisi hatukae na watu wa Chelsea by the way.
Itabidi utoke.
Mtoka wapi?
Uache Man U
Wacha wa Man U anawaongea. Wacha upuzi.
Nipeza macho niende nazo.
Shika. Digaga.
Digaga sasa inakojea.
Kwani digaga kuna kwa haga ama si ni kwa macho?
Okay, you guys so yeah.
Like we stop like
So my funny experience is that high school, this is one of the funny experiences. High school tulikuwa tunaiba chakula.
Like hiyo kuiba chakula kwa mnaibaje?
Like, Tulikuwa tunaiba hivi, tulikuwa na time ya history na geography. So unajua kuna mimi nilikuwa watu wa geography mko wapi? Yo yo yo.
Nachukia hiyo sababu. Kwanza kuna madam Vibe gani?
Geography it's a vibe. Kwanza watu wa geography kwa fiti sana.
Wasa wa geography nasikia uko na vichwa kubwa.
Watu wa geography kwanza alafu na kwa wafupi wengi.
Sorry kani niko.
Haina shida.
Wala hizi lakini mtu wa geography.
But
So I'm sorry.
Lakini mtu wa geography wanajua kuchora maps.
Geography wanakaanga
Na wanazitumia hizo map vizuri. Ndio unapata maps wana
Wa My.
Like hatutaki kusema hizo maps.
But for real, for real.
By the way, nimerealize niko na Liverpool.
Geography it's a nice subject.
Ah, wewe unavaa majezi mingi.
Ah, tulia.
Wewe ni timu gani?
Mimi ni Man U.
Ah. Huyu ni Gor Mahia hapa.
So, acheni ku lose focus, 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 guys.
Gor Mahia upuzi.
Acha tu focus hapo.
So, tukiwa high school tulikuwa tunaiba food. This is the thing. Aki ma classmates wangu, you can relate this. So, wase wa geography tulikuwa tunaenda kusoma.
Sa in short, in short, In short ulikuwa mwizi ama ulikuwa
Ah, sikuwa mwizi. Kuiba chakula mwizi.
Kuiba ni kuiba chakula. Tuta describe aje?
Kwani wewe uko na baridi guys, wanaiba.
Like
Utacha kupima hapa.
Okay, acha nisiseme kuiba.
Kwani
Na, like sema ama Oh, nishaelewa.
Kwa tuna kimbilia food yenye imebaki. Mamodo akishatoka staff room.
Ni ulafi. Ni ulafi.
Ulafi.
Hey, let me tell you, high school nayo lazima ukuwe na ulafi. Like ile starvation iko high school. Hapo nayo siwezi
Kwanza mademu kanyaga sembe.
Wa Na githeri.
Alafu ona nakimbilia ngisi za form 1 kwa dustbin. Sasa nikiimagine ati sasa Nyavida all you unangoja tu chakula tu kwa dustbin tu.
Na ngumu.
Walai.
Ya ma form 1.
But mimi sikungoja chakula.
Lakini mazee afu ile
But kitu najua tu nilikuanga na scramble.
Lakini unasema ukweli.
Time chakula inaletwa kwa table.
Sasa hivi ulikuwa unakimbia.
Unakaa ujai kula miaka 50 bro.
Sitaki cha kujua kwa nani ako hapo.
Lakini high school
madem tupu.
Usikika uweni mzito.
High school nafaa
Na ukianguka.
Kwanza in short walimu wengine high school pia ni walafi sana. Like kulikuwa na mwalimu mwingine as in zile break time nini mwalimu hata anacha kufunza anakimbia kunywa uji.
Aki mwalimu wangu.
Alama tu na machungu.
Kuna mwalimu mwingine wa anafunza English hapo hivi. Sijui nimtaje.
Eh, time ya Ako tu ndio. Aki usimtaje kwa
Aki mwalimu ni mtende boys.
Mwalimu ni mlafi, hata sisi tuachie tukunywe uji.
Jesus.
Uji imebaki tu, mwalimu naye atoki staff anatoka wa mwisho. Ah, pata mwalimu mwingine naye pia walikuwa walafi tu. Ye kama siku wanapika kuku shule.
Teachers, that's a very bad behavior.
Yeah.
Mimi Kwanza ile lesson inaelekea towards lunch na towards break.
Kulikuwa na mwalimu mwingine ni walafi. Walikuja tu shule kula. Kwanza matipi.
Maskini walikuwa wanasema walikuwa wanakuja attachment ya food.
Walai, jo. Na wao ndo majenzi wana watch.
We apologize for that and we'll cut.
But food is healthy. Food is healthy. Me, I'm proud. Acha mniite tu mlafi, but food is a nice thing.
Nyavida Nyavida alikuwa mlafi hapo high school, lakini sahii hakuli sana vile.
Who doesn't love food? Nani chakula? Eh, sahii na control. Wewe venye watu wanakuwa body shamed hapa nje.
Walai manzi, unaambona kaka mayai manzi.
I can't take it.
Sijui unaanzia ba ulali hiyo siku mzee. Unacheki.
Mtu anakaa pasi safi.
Lakini tukimalizia kama ukijua tu walimu wengine high school pia walikuwa walafi, intention zake walikuwa walafi in short tu. Sana sana walimu yako
They are so intentional with food.
Sana sana walimu wana cheo kwa shule na kwamba walafi.
Foodie, foodie. Kwanza nini hata cha walimu kuna ma watchman hapo. Wa shule.
Ndugu, wacha hiyo msee.
Like, unapata tu watchman amebeba tu chakula nyama yote tu yenye mlikuwa mnafahamu kule hiyo siku.
Kwanza siku
Anabeba.
Sasa hata mmesema hivyo nikakumbuka.
Kwanza siku ya
The same time nikiwa high school, acha na hiyo ya food. Kuna time tulikuwa tunateremka kutoka dom tunaenda classes. So katikati ya field kulikuwa na au maaskari walikuwa wanalala hapo. So tunajua wamevaa Masojas
Ni maskari ama masoja? Like tuwape tu jina yao person mazee. Tunahitaji maskari. Like you see, lakini mboka ni mboka bora Yeah, bora nakupa do.
Yeah, kazi ni kazi. So walikuwa wamelala hapo kwa field, unajua field ni green. So mi nateremka chini. Si kuna ile iko plain, like, ni mchanga. Ndio mimi nimesomea Makueni.
Eish.
Jua kali, jua kali,
Watinda hata.
Nesa, nesa.
Nesa. Jua kali
Nenge, nenge, nenge.
Ndio mlikuwa mnaeka chumvi kwa uji.
Wallahi, si ndio mnaeka, nasikia mnaeka
Watu but mimi sikuwa naeka. Like to me it was so funny.
Nenge vitu, nenge vitu.
So nikiteremka hivi guys, imagine.
Nasikia mademu kama wanapenda makende.
Sasa mimi nikadhani ni crocodile imelala kwa field.
Kumbe ni Kwa sasa corona unatoa wapi kwamba?
Krokodilo mondendilo.
So nikaanza kuscream nikirudi dom mbio. Ui, crocodile, crocodile.
Kwani
Watu wako like crocodile. Na hakuna hata any place yenye kuna maji ama nini tuseme ati inaishi.
Kwani wewe soja alikuwa mweusi kiasi gani alafu kwa mrefu?
No, walikuwa wamevaa nini green, aki niliisha after kurealize
Kwani walikuwa tribe gani? Unajua kuna
Si obvious ni Wakamba. Alikuwa sawa basi apart from Kamba.
Sijui, but alikuwa tu mbigi hivi, alikuwa amevaa tule tu jackets tu.
Au ni Mkamba.
Sasa ukakimbia ukasema crocodile inakuja
Nikaamsha kila mtu dom, ilikuwa saa 9. Unajua venye tulikuwa focused form 4, form 4, Form 4 ilikuwa focused.
Walai. Wapi?
So ulikuwa poa.
Walikuwa poa, watu walikuwa focus na
Wewe ulikuwa poa. Form 4 ulikuwa focused.
Sana.
People are not focused. Hapo sasa ndo tunaangalia vile tutaanzisha familia.
Wow, unarauka like Preps inaanza 5, unarauka saa 9, kulala ni saa 4.
Bwana, sisi tunangoja sisi tunangoja siku yenye watu wanafukuzwa fee tu bwana pale wewe ni fourth bwana.
Form 4 reality came in. Like, hapo unajua.
Preps zote unachapa unazima.
Lakini hakuna life experience poa.
Alafu hiyo time unajua ulikuwa una Aki hii kitu ya kwenda university ilikuwa imekuwa hyped, like lazima uende university. So watu like C plus and above, blah blah blah.
Mi kwanza hata mambo ya campus like mi siwezi peleka mtoto.
But then let me ask you guys, ulikuwa na ngapi form 4?
Ah, hiyo ni siwezi sema.
I knew it. Be proud by the way.
Like I'm proud lakini juu mimi
Sio nako nako dia jimanga shika bori.
Unajua utamotivate mtu mwenye ako pale nje.
okay, so nitamotivate like me ahead.
Yeah, hata regardless wewe kukua na grade ya chini, there is life out there. Na pia wewe kukua na grade ya juu, it doesn't mean you'll make it.
Unajua kwani sitaki
Sio nako si nako dia dimanga.
Kuna watu wengi out here wako na A's na right now if you look their life, it's worse.
wamechapa rasa zinaonekana wakitembea.
Hata kukuliko ule mwenye alikuwa na D ama me, I have my friend aliscore E na says we talk is the most influencer in like TikTok.
Mazee walai. Wewe ndiye
She's having birthday yake juzi alikuwa Zanzibar, guys. Yo.
mbona hukutualika hiyo birthday?
Mimi pia sikualikwa.
Huyo
Oh, na nimesema ni beshte yako.
Viewers. No, si like alikuwa best yangu high school.
Wewe si beshte yako sasa.
Na unajua by the mkiachana high school, those friends wao wana part, wanaolewa, wana have a life, wanaona like
Wenyewe wengine wanaolewa, wengine wanakufa. Kwanza wengi wanakufa.
wale watu wa kukufa. What the fuck?
shindwe.
Acha ujinga.
I declare premature death.
Like unajua kwa nini siwezi sema grade yangu juu I passed.
Bra ba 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 ba.
I passed lakini na like ucheki naumia mazee.
Yes.
Kijana wavyo na dread wanyoe. Hii akili mnatumianga.
Lakini naumia.
Mimi naambia hakuna podcast itaisha bila kuambia kama uko na dread hapo nje wewe nyoe.
Naona huyu mse ameweza kuniingilia na dread yangu.
Anatangaza war yenye hatawezana guys.
Ana
Yeye anaongea na amefuga dread huko.
wapi?
Wapi si unajua hiyo tunaongea.
Wa.
Wapi? Acha ujinga wapi?
Yeah, ina come back.
Acha ujinga. Wapi?
Kwani si umefuga huko ama wapi?
Wa.
Wapi?
Si hiyo day ukumbuke hiyo day tukienda swimo mse.
Ah, acha ujinga. Wewe daraja mimi nimeenda.
Bye, wait tu.
Wewe, mimi tukimalizia mimi ndo naongea mwisho.
We won't chill. Amekusomea.
Mimi ndo nafunga hii podcast.
Eh.
Bwana.
Kaa chini basi bana. Nini bro?
Kaa chini, najua it's personal.
Huyu jamaa amenikasirisha, mimi nataka kwenda.
Umse kwanza mse unajua bukta yake saa zingine unajua siwezi sema next episode tutaongea hizi vitu.
Amekuwa personal.
Huyu mse next episode mtu ambie vitu tutamuingilia.
But the next episode tunaongelea kuhusu hygiene ya men and women. Like, what do you think about that?
Wanaume ni wasafi. Hiyo naye ni kitu, hiyo naye tutajibishana hapa kesho.
Huh?
Si wanaume tunaweza brush mara mbili kwa wiki, lakini wanawake.
Hey. Yeah. But the men don't take but let me tell you.
Nishaenda kupiga demo mwingine kimunju. Hiyo tunaongea podcast next. Kimunju.
Ulifanya nini?
Hey.
Uliumaumwa?
Angalia, let's just cut this thing like.
The fuck?
So make sure you follow us on all social media, YouTube, Instagram, Facebook page and Instagram hapo hivyo.
Comment please guys. Comment as many comments as you want.
Many comments, show love, yeah, and thank and tuna
Like, show love, subscribe. Remember, this is a podcast for real, real, real things.
Me podcast.
We don't fake.
tuambie kitu, tuambie like
It's vibes on vibes.
Where?
Yeah.
The Real Me Podcast, podcast moja hatufichangi.
Hello, hello, this is the real me.
Hatufichangi.
Tunaficha nini?
Naked, naked truth.
Hatufichangi.
Tunaweza kuonyesha ile unajua hatuwezi, unaelewa kule.
For me, sionyeshani.
Hatufichangi.
Na yeye atatoka afu sisi tuonyeshe.
Pale Instagram mazee.
Yeah.